Kutoa ni upendo. Kutoa hakuna dini wala kabila. Love one another.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa asili sijui kutabasamu. Sura yangu ni ya kukasirika kila wakati, lakini kwa leo acha nicheke. Jumapili nilisimama kanisani. Kwanza wiki nzima iliyopita hilo nilikuwa na ugomvi na Mungu. Nikisema hivi naweza mkanielewa nyewe ni watu wazima. Na nilimwona Mungu ni kama gaidi. Kwa sababu ninaanza huduma kwenye mazingira magumu. Sasa wanaoanza nyuma yangu wanafanikiwa na wanafanya kidogo tu wanafanikiwa. Sasa nikawa na maswali wiki nzima. Swali langu lilikuwa ni kwa nini Mungu, kwa nini Mungu? Kwa nini Mungu naomba sioni kile ninachokiomba? Kwa nini Mungu ninahubiri washirika wanakuja wanaondoka? Kwa nini Mungu jengo limepindamana? Kwa nini Mungu, kwa nini Mungu, kwa nini Mungu? Hivi sasa hizi nadaiwa 600,000 ya kodi pale napo abudia na mwenye eneo ameniambia uondoke. Sasa nikasema Mungu kwa nini? Alafu mimi nilikuwa mfanyabiashara mkubwa, sio mdogo, na maduka. Kwa nini Mungu? Kwa hiyo wiki nzima ilikuwa kwa nini, kwa nini, kwa nini? Alafu nikawa namuona Mungu pale ni kama gaidi. Kwa nini wewe Mungu? Na nimemtolea macho Mungu kwa nini? Nyie hamnielewi, nasema kwa nini? Mungu alichojibu kidogo tu. Aliniambia hivi, amini tu imekwisha kuwa. Alafu akaniambia huu ndio ujumbe utakaohubiri Jumapili. Amini tu imekwisha kuwa kwa kila ulichoomba. Nami nasema mbele yenu, nasema watumishi wa Mungu, amini tu imekwisha kuwa. Na leo hii iko wazi imekuwa. Nikaenda kanisani kwa shilingi 2000. Nikasema pale kanisani, nikamwambia jamani, nimeingia hapa kanisani na 2000 tu hizi mnazoziona. Kwa hiyo sina akaunti. Kwenye Tigo Pesa sijui na shilingi 22. Kwenye M-Pesa sijui kuna sifuri, sijui kuna kitu gani. Sijui. Ila na elfu hizi. Lakini nasimama mbele yenu, Mungu amesema amini tu imekwisha kuwa. Nikahubiri ule ujumbe, nikahubiri ule ujumbe. Wakati natoka pale nje, mtu mmoja akanipatia 30,000 ambaye si mshirika wetu. Alikuja tu hapo nje pana duka hapo. Akanipatia 30,000. Wakati tena natoka mwingine akanipatia 20,000. Sio washirika wangu. Sasa wakati naendelea kutafakari, nyumbani kulikuwa hakuna kitu. Askofu wangu alinipatia vitu, patia kilo 50 za mchele, kilo 25 za maharage, kilo 25 za sukari. Kwa hiyo majuzi tumekula vimeisha. Yaani leo ni siku ya 4 toka vimeisha. Sasa mke wangu akanihoji. Sasa itakuwaje mzee? Nikamwambia mimi mzee, na mimi naenda kwa mzee wangu. Eti mzee itakuweje? Sasa mzee wa siku ameitika. Kama mzee wa siku ameitika, mimi na uwezo wa kutamba mbele ya mke wangu. Na kama naweza kutamba, na kwenye huduma naweza kutamba. Maana sisi tunaanzia nyumbani kuhubiri jamani. Utaenda kuhubiri kule wakati nyumbani wewe ukihubiri Yesu anaweza, mke wako anageukia hivi. Sasa leo unasema Yesu anaweza na mama kigeregere juu. Lakini napenda kusema hivi, wewe ni sababu. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu. Na wewe ni sababu. Nilikuwa na sita kuja hapa kwa sababu nimeumizwa na watumishi wengi sana. Unajua kuumizwa nini? Nimeumizwa na watumishi wengi sana. Maneno walioyanena, viroja walivyovinena, mafundisho waliozusha. Kwa hiyo nimeumizwa sana. Kwa hiyo hata mtu akiniambia mtumishi fulani anakuita au anakusalimia, na kuwa naangalia ngumi inatokea huku, inatokea huku, inatokea wapi ngumi? Na ina uzito kiasi gani? Kwa hiyo nakuwa najiandaa. Kwa hiyo wakati wote nakaa miguu hivi. Maana hata kirusha ngumi nisianguke. Sasa kumbe leo sio ngumi tena. Leo ni Mnazareti mwenyewe amekuja kwa mwili kabisa. Kaja na hivi vitu Mnazareti. Amebeba Mnazareti mwenyewe. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Asante Yesu. Tumogere, tumogere. Tumogere, tumogere, tumogere. Tumogere.
Wewe ni sababu na wewe ni njia tumepitia. Mungu awabariki sana. Mmenitungisha mimba kama jinsi ambavyo huduma yangu ilitungishwa mimba. Nilipomwaga mzee wangu hakunielewa. Kwa hiyo nilipenda kwanza huduma, sikuwa nimepata mahali pa kuhudumia, nikahudumu mahali kwenye chumba kidogo. Mara baada kila ninapoenda kuomba kuabudia, ninapoambia uje Ijumaa, nikienda Ijumaa sikia amekufa kama wanne. Kwa hiyo nikaamua kupanga chumba, na chumba kile nikaamua kupanga kama nyumba ya familia kukaa. Mimi Mungu alinibariki na nyumba ina vyumba vitatu, ila huduma iko mbali. Sasa nikaa naabudia humo, wakasema naona tuwaambia hana wito yule, sio mchungaji yule, hana sawa. Nikaendelea. 2000 na ngapi tulienda Mbeya, wachungaji wa TAG. Nikaamua kukata tamaa, nikabaki huko Mbeya, nikaa najifungia ndani nasuka nyungo zile za kupepetea. Mimi ni fundi sana, nikasuka nyungo 1000 kwa muda mfupi sana, nikiwa nataka nibebe hizo nyungo nikauze Mwanza. Nazitoa Mbeya nazipeleka Mwanza. Sasa ningali nimezisuka ziko nyingi hivyo. Siku moja nilikuwa kwenye maombi ya siku 30. Siku moja nilikuwa nimefika nyumbani kwa babangu. Nikawa nimetoka saa 8 za usiku, nimetoka nje. Nilipotoka nje nikaenda huko uwani, nikamaliza nikarudi. Nikawa nimekaa kitandani. Nikawa nimekaa kitandani hivi. Na tafakari, ninachokitafakari yani ninakokwenda na nilikotoka. Na kutamani nilikotoka. Sema ninakokwenda. Tamani huko nilikotoka. Sababu huko nilikuwa na kila kitu. Wakati natafakari hivyo, nikaona kama misili ya mtu amesimama. Amevaa mavazi meupe, viatu vya shaba. Alafu ni mrefu, kagusa bati. Nikasikia sauti inaniambia, unafanya nini hapa Christopher? Sikujibu. Neno aliloniambia aliniambia, watu wangu michungwani wanakufa, muuaji wa kwanza ni wewe unawachinja. Rudi kanitumikie. Na wakati ananiambia hivyo, sina mahali pa kuabudia. Nimepanga kile chumba. Na ninaporudi kodi imeisha. Nafanyaje? Hata nauli sina. Kaja mdogo wangu ananiambia, bwana nauli, Mungu ameniambia unakwenda kufa. Ameniambia nikupe nauli urudi kwenye huduma. Usiporudi unakufa. Kanipa 50,000. Akampigia simu mke wangu akamwambia, shemeji nampa kaka nauli anarudi huko. Maana huko Mungu anataka anakufa. Mungu amekasirika. Kweli kesho yake nikapanda gari nikarudi Dar es Salaam. Nikarudi Dar es Salaam kwenda mahali pa kuabudia. Wakati napita niliona uwanja mahali. Nikiwa na hasira za Roho Mtakatifu, nikaenda nikazoa ule udongo, nikaambia Mungu, naomba niabudie hapa. Nimechoka kuabudia kwenye nyumba ya mtu tena Muislamu. Baada ya siku kama tatu nikaitwa kwenye ule uwanja kwamba njoo uje uabudie kwa muda wa mwaka mzima, hutalipa kodi, endelea kuabudia. Tukaabudia pale, lakini baadaye ikatokea hila, wakapauza kwa hila, baadaye ya 20,000, baadaye ya milioni 20 wakauza milioni 82 ili tu kanisa liondoke. Nasema hivi, na mengi ya kusema na watumishi wa Mungu na mengi ya kusema. Mungu akubariki sana. Utanisamehe tu, sijui kutabasamu.
Amen.
Sijui kuonyesha kwamba nimefurahi au nikoje. Lakini nasema hivi, Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu awabariki watumishi wa Mungu kuitika.
Amina.
Jamani, najua mmeumizwa. Si wote waumizaji. Wengine ni wafunga madonda. Funga madonda mmoja hapo ni mimi. Anazo bandage, anazo dawa. Mungu akubariki sana.
Amen.
Na wakati Deus amenipigia simu nikajua ni bonge la mtu. Yaani kwa wakati nakuja hapa yani simple like this. Sasa mimi nasubiria mtu mwenyewe, mbona hali yuko hapa? Unaongea hapa. Kumbe ni wewe. Kuna mtu mkubwa ndani yako. Mungu akubariki sana. Asanteni sana.
Amen.
Asante Deus.
Thank you.
Kweli wewe rafiki yangu kweli kweli.
Amen. Amen.